I think that we came from the first minute until then, we dominate the game. We could score easily 3, 4 more goals, but I have to give also credit to my team, how they dominate the game, how they didn't let the opponent have the ball, how we pressed, and I think that we deserve to win. It was, of course, not easy, but we played again a very disciplined, great game. We tried to play between the lines, we tried to attack the spaces. All in all, I think it was a well-deserved victory.
Coach, before the match starts, you got a trophy of being the best coach of the month, December. What does it mean to you? Where did you get? Do you dedicate this trophy to?
I would like to dedicate this trophy for the great supporters we have, for my players, for the staff and the club. It's just amazing to come in Tanzania and be named of the coach of the month. I'm very humble and of course happy about it. And I would also like to say that the prize money that I got, I stand that I will donate this for good things. We will see where we will give the money to, maybe for a clinic, for the kids. But I'm in the biggest club in Tanzania. I'm very happy to be here, and the Young Africans Club stands for humanity, stands for to help each other, and I'm part of this great club, and I would like to donate again this money for charity thing, and we will notice the next days where we will do it, and I'm absolutely happy about it. Alhamdulillah.
Coach, what Kagera showed today, as you have said yesterday in the press conference, you expected a low block play like they did in the first half. How difficult was it for you to block or to break that low block that they made?
We trained the whole week how we should break the opponents. We study them, how they stand, how they defend. Yes, it's the individual quality that we have, of course, in our team. We have unbelievable, fantastic players, and of course, a great attitude we showed again this game. And I can only be proud to be a coach for these amazing players that we have. Alhamdulillah, also for this point.
Wish you all the best.
Thank you.
Yes.
Mpira ni mchezo ambao kilichotokea ni kwamba kuna vitu vitatu vinatakiwa kutokea kwenye mpira: kufungwa, kudraw na kushinda. Sasa mwalimu nafikiri hawezi kuja hapa akakwambia wewe kwamba sisi tunafungwa, haiwezekani. Lazima atakwambia sisi tunashinda kwa sababu na sisi tumefanya maandalizi. Sasa kilichotokea pengine ubora wa timu pinzani ndio umeamua matokeo.
Matokeo haya ambayo mnakwenda kuyapata, pengine labda pressure mnapotazama msimu ni msimu wenu.
Yes, pressure ipo, lakini kwa sababu sisi ni walimu, ni wajibu wetu kuondoa ile pressure kwa wachezaji waweze kurudi kwenye hali yao ya kawaida na tuendelee na mapambano, kwa sababu ligi ndio kwanza inaanza.
Timu yenu inacheza sana mwalimu, vizuri sana, lakini imekuwa pia ni mwendelezo wa timu yenu ina possess, lakini kwenye kutengeneza nafasi ni changamoto. Shida kubwa ni nini?
Nafikiri kwenye kutengeneza nafasi, unapokuwa unamiliki sana mpira ni rahisi sana kutengeneza nini nafasi. Nafikiri kama umeangalia Yanga walikuwa bora kwenye kuzuia, na sisi mpango wetu ulikuwa haupo sana kwenye kuataka, tulikuwa tunataka kudefend sana sana. Kwa hiyo tumezalisha makosa ambayo yameweza kutufanya tufungwe, hasa penalti zilizotokea, na tunamshukuru golikipa wetu ameweza kusaidia kadiri ya uwezo wake, ni sehemu ya kazi yake, lakini siku zote unapozuia sana lazima utazalisha makosa mengi sana. Ndio hivyo ambavyo imetokea.
Mwalimu, matumaini pekee ambayo yamebakia kwa Kagera Sukari ni mabadiliko ya baadhi ya wachezaji ambao wameongeza kwenye dirisha dogo, lakini hatujamuona mtu kama George Mpole na wengine baadhi ambao wamewasajili. Nini shida?
Una uhakika kwamba George Mpole yupo kwenye timu?
Kuna taarifa za wamejiunga na Kagera Sukari.
Hapana, mimi ndo nasikia kwa siwezi kuliongelea hilo, liko juu ya uwezo wangu. Mimi na wachezaji walikuwepo hapa, nafikiri umemwona yule bwana Nuru alikuwepo uwanjani amecheza, wengine walikuwa benchi kwa sababu ni maingizo mapya, lazima yanaingia kwa, hauwezi kuwaingiza wote kwa pamoja, unafanya ndio mpira unavyotakiwa kuwa.
Mnakwenda kucheza na Dodoma Jiji bila shaka mechi inayofuata.
Shabiki wa kanda ya Ziwa na shabiki pia wa timu ya Wanankunku watarajie nini kutoka kwenu?
Hatuchezi na Dodoma Jiji, tunakwenda kucheza na Singida Black Stars.
Yes, Singida.
Kwa hiyo nafikiri tunafanya tena maandalizi kwa sababu hii ni sehemu ya kazi yetu. Tunakwenda kupambana tena kwa sababu ligi ndio kwanza inaanza kama nilivyosema mwanzo. Kwa hiyo ili tuweze kutoka huku tulipo ni lazima tushinde mechi zetu ambazo ziko mbele yetu. Nashukuru sana.